Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Sasa mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunamfahamu Diamond Platnumz ni mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri katika mziki. Lakini pia Ray C ni mwanamuziki mkongwe wa Bongo Flava ambaye na yeye alifanya vizuri katika mziki mpaka watu wakampa jina Ray C kiuno bila mfupa. Na jina hili limetokana kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kukata mauno na anakata mauno kweli, yaani akikata mauno kama hana mifupa. Pia tukiachana na Ray C, Nay wa Mitego ni mwanamuziki kutoka Tanzania. Sasa kama ambavyo tunafahamu kwamba kuna maneno yanayoendelea kati ya Diamond Platnumz na Clouds, lakini pia kati ya Diamond Platnumz na wasanii wenzake kama Harmonize na Alikiba, lakini pia na mtangazaji Diva ambaye ni mtangazaji wa Clouds FM. Na maneno haya yalianza kwa sababu Wasafi, Diamond ndo msanii pekee ambaye ana uwezo wa kujaza tamasha la mziki kama vile Wasafi Festival. Yaani Tanzania hakuna msanii mwingine zaidi ya Diamond. Na ndio pale tukaja kumwona Ray C kwa mara ya kwanza akamjibu Diamond kwamba awe na heshima na nidhamu, lakini pia aache dharau na kejeli, kwani maisha leo upo kesho haupo. Lakini sasa Diamond akaonekana kama anazidisha maneno, na ndio Ray C akazidi kumfungukia na kumwambia kwamba wasanii wenzio wanatafuta riziki, unaanza kupiga madongo kabla hata ya shughuli. Ina maana hutaki wenzio nao wang'ae. Roho mbaya, umekosea sana, tabia mbaya. Ishi na wenzio vizuri, watakie heri hata kama uhusiki na shughuli. Hehe, huyu ndio mkongo bwana. Ray C amefunguka yake ya moyoni. Eti Diamond aache roho mbaya, kwani hataki wenzie wapate riziki na wang'ae. Hehe. Lakini pia Nay wa Mitego naye aliweza kufunguka ya kwake kwa Diamond kwamba nasikia Baba Tifa unasema eti Fiesta haikujaa na kujua mwanangu, ukipaniki huwa unakuwa na tatizo la kuona. Hehe, Nay wewe, kwa maana hiyo Diamond haoni eh? Lakini akaendelea kusema kwamba sasa relax, chukua taimu yako, tizama hii klipu kwa dakika moja tu, haijaeditiwa hata kidogo, utapata jibu na utaendelea na kazi zako zingine. Akaweka emoji ya kucheka. Kwani jamani, zile klipu ambazo WCB huwa anaziposti kama pale Diamond alipokuwa Sierra Leone, kwani zimeeditiwa? Mbona Nay wa Mitego amesema kwamba klipu hii haijaeditiwa? Alikuwa anamaanisha nini? Lakini akamalizia kwa kusema kwamba pia nikukumbushe kitu, mtoto ni mtoto na mama ni mama tu. Yaani Diamond na WCB wote kwa ujumla ni watoto, lakini Clouds ambako Diamond ametokea ni mama. He, mambo ni yametaradadi. Hehe. Sasa wewe mpenzi mtazamaji, unasemaje katika hili kupitia maneno ya mkongwe Ray C lakini Nay wa Mitego? Usisahau kudropisha comments zako hapo chini. Pia kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote.